Promover TV, a home of testimonies.
Haleluya, haleluya, ndugu mtazamaji wa Promover TV. Bwana asifiwe sana. Yesu ainuliwe sana. Yesu ni kamanda wetu. Watoto wanawaambia hivi, nikisema Yesu wapi? Juu, juu, juu zaidi. Yesu wapi? Juu, juu, juu zaidi. Yeye ni mfalme wa amani, yuko juu sana. Mungu atukuzwe sana. Tuko kwenye mwendelezo wa lile somo. Hiki ni kipengele cha tatu. Somo linasema majini ndani ya uzao, ndani ya tumbo la mwanamke. Majini ndani ya tumbo la mwanamke. Majini ndani ya tumbo la mwanamke. Haleluya, haleluya, haleluya. Huo ndo mwendelezo wetu. Sasa hiki ni kipande cha tatu. Ni kipande cha tatu. Twende pamoja, twende pamoja. Hebu kabla hatujaanza chochote, naomba tualike uwepo wa Mungu. Tualike Mungu kuhusika katikati yetu. Tumwalike Mungu mahali hapa. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana wa majeshi, asante chemichemi ya uzima, asante nuru ya ulimwengu. Asante Mungu wangu kwa muendelezo wa masomo haya Bwana. Yesu, ninaomba Roho Mtakatifu utembee pamoja na sisi. Yesu, ninaomba sana Roho Mtakatifu tushike kwa mkono wako na neema yako ya ukombozi Yesu ikatembee Baba yangu. Hata sasa wewe umekuwa Ebeneza, hata sasa umetusaidia, hata sasa umeonekana, hata sasa umetufungua Mungu wetu. Uwepo wako ninauomba mahali hapa. Uwepo wako kwa jina la Yesu. Uwepo wako chemichemi ya uzima. Uwepo wako nuru ya ulimwengu. Uwepo wako Alfa na Omega. Uwepo wako Mungu wa Isaka. Uwepo wako Mungu wangu. Najua ukiwepo Baba viwete wanatembea. Ukiwepo mtoto anapata ukombozi tena. Ukiwepo Yesu neema yako inashuka Baba. Unatuzingira mbele na nyuma. Wacha nikushukuru Bwana, wacha niliadhimishe jina lako. Hata sasa wewe ni Ebeneza. Anza pamoja na mimi masomo haya Yesu. Uwepo wako kaonekane Baba. Baba yangu na Mungu wangu. Kuna msikilizaji wa Promover TV amenyamaza, hana majibu ya wana wake, maana wana wake wamekimbia, hata hawapo nyumbani, wako huko mabarabarani. Watoto wa kiume hayuko nao tena, wameaibishwa, wamefedheheshwa. Watoto wa kike hayuko nao tena, wameaibishwa, wamefedheheshwa. Shetani anawapepeta huko mabarabarani. Mungu wangu na Baba yangu, uwepo wako kateremke Yesu, mamlaka yako ikasimame Baba. Hata sasa wewe ni Ebeneza, anza pamoja na mimi Bwana, usitupite. Nguvu yako na uweza wako Mungu ukatufunike kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye hai, tukiomba na kuamini, amen. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Wakati mwingine utakuwa ndo unafungua simu yako janja. Wakati mwingine ndo unafungua, ndo unaingia Promover. Au ulipofungua tu ukakuta Promover wamerusha vipindi viko vingi vingi. Sasa ukawaza hii ni channel gani? Channel pendwa kabisa kabisa, yani channel pendwa. Nikukaribishe sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Promover TV. Karibu sana. Tuendelee na haya masomo. Idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Nani aliye? Nani aliye? Idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Nani aomboleze? Unamchukuliaje mtoto? Sasa katika hivi vipande vinne, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, hivi vimesimama kwa ajili ya mtoto. Mtoto yupi? Mtoto yupi? Ni mtoto yule wa mazingira magumu ya rohoni. Huyo mtoto ambayo nimekuwa naye kwenye huduma hii ni miaka, huu sasa ni mwaka wa 28 tukiwa kwenye hii huduma ya mtoto ya mazingira magumu ya rohoni. Tuna shuhuda sana. Tuna watoto wengi sana wamefunguliwa.
Kuna baadhi ya wachungaji wanawafahamu hao watoto, maana wakati mwingine tuliletewa kutoka kwa wachungaji na wakarudishwa kule kwa wachungaji wao wakiwa wazima wa afya njema na wamefunguliwa. Yesu ni Bwana. Hii vipengele vinne vimebagua mtoto. Mtoto tunayezungumzia ni yule wa madawa ya kulevya, ndo tunamzungumzia. Ni yule ambao umeshindwa, ana makovu kila eneo, uso wake umeumka. Huyo ndo mtoto tunaomzungumzia kwenye haya masomo manne. Mtoto tunayemzungumzia ni yule ambaye unaona ameshindikana kabisa, hawezi kukaa nyumbani. Amekimbia, hayupo nyumbani, amekimbia, hayupo nyumbani, hujui mahali aliko, hayuko nyumbani, hujui mahali amejificha, hayuko nyumbani, hujui kichaka alichoko, hayuko nyumbani, yuko kwenye mtaro upi, yuko kwenye mtaro upi. Hapo ndipo napokuja kujua kwa nini Yeremia alisema kwamba niwapate wapi wanawake waombolezaji, niwapate wapi. Ndo hicho kipengele. Hakuna kufika mahali kusema nimwachie mwanangu shetani ampepete kuliko ngano. Yeremia anasema niwapate wapi wanawake wanaojua kulia, wanaojua kulia, wanaoomboleza, wale waombolezaji waomboleze kwa ajili ya mabinti Sayuni. Hao ndio tunaowataka kwa wakati huu, hao ndio tunaowataka kwa kizazi hiki, kizazi ambacho akili za mwanadamu zimenyamaza. Tunamgoja Mungu tu wa mbinguni atusaidie. Kuna mwalimu mmoja ambaye hana malipo. Kuna mwalimu mmoja hana malipo, hana malipo kabisa. Yaani ukiingia darasani kwake anakufundisha bure, anakufundisha bure kabisa. Hana gharama ya fedha, hana ada kwa mwaka, hana ada kwa mwezi. Umezoea kulipa ada. Huyo mwalimu hana pesa za shule. Huyo mwalimu hata kudai chochote. Huyo mwalimu hakusemeshi chochote. Ni mwalimu anaitwa Mwalimu Huruma. Hilo ndo jina lake linalojulikana. Yeye ana huruma sana huyo mwalimu, na huruma yake amekupatia uhuru. Sasa huyo mwalimu ni mwalimu nani? Anaitwa ni Mwalimu Dunia. Hilo neno ninanukuu maneno ya mama yangu mzazi. Mama yangu mzazi alikuwa ukimkosea anakwambia, mwanangu nenda, Mwalimu Dunia yupo atakufundisha. Mwalimu Dunia atakufundisha. Hebu labda mfano huu unaweza ukakusaidia kwenye maisha ya watoto wako. Mimi nimetoka kwenye familia ya watoto 13 ya baba mmoja na mama mmoja. Ni mtoto wa 6 kati ya watoto 13. Kwa mbele yangu kuna ndugu zangu na nyuma yangu kuna ndugu zangu. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Sasa baba yetu alisoma mwisho darasa la 4. Mama yetu hakusoma kabisa, hakuingia darasani kabisa. Baba alipofika darasa la 4 akahitimu, akapata ile neema ya walimu weupe. Basi akachukuliwa. Alipochukuliwa akaanza kujiendeleza huko. Baba yangu mimi mpaka anastaafu, amestaafu, ni form 4 sasa. Tena form 4 sijui ni hatua ya ngapi? Form 4 nzuri kabisa. Ndo anakuja kustaafu. Kwa hiyo amejiendeleza kutoka darasa la 4 mpaka form 4. Lakini mama yetu sisi alitoka kwenye jamii ya wafugaji wa ng'ombe. Kwa hakuwa ana mambo mengine, na hakujua maana ya shule. Yeye alipokuwa alisubiri tu ule umri wa kuolewa. Ninakumbuka Kaka yangu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kaka yangu wa tatu ndiye aliyekuja kumfundisha mama yangu kusoma na kuandika. Alifundishwa wakati kaka yangu wa tatu kuzaliwa ameshamaliza darasa la 7. Kwenye yale madarasa ya Ngumbalo, mama na yeye akawa anakwenda kwenye yale madarasa akawa anafundishwa na kaka yangu. Sasa yule kaka aliyemfundisha mama yangu kusoma akawa anamwambia, sikiliza wewe mtoto, utabaki kuwa mtoto kwangu tu. Hata kama mimi ni mwanafunzi wako, wewe ni mwalimu wangu, lakini bado ni mtoto. Sikiliza, hakuna mtoto wangu atakayefeli mtihani. Hakuna mtoto wangu atakayebaki nyumbani. Mimi sijasoma, ninalima vibarua, nitahangaika kule na kule, nitahangaika, nitauza chumvi, nitauza kuni, nitafanya lile na lile, lakini yale tu ambao Mungu anayapenda nitayafanya. Lengo wanangu wote waende shule. Huyo mwalimu ambaye alikuwa anamfundisha darasa la 7, wakati wa mtihani akafeli mtihani wa form 4 wa darasa la 7. Hakuna rangi aliacha kuona. Alimwambia, mwanangu, umeshindwa kufaulu mtihani wa darasa la 7, mwalimu Dunia atakufundisha. Yaani asubuhi saa 11 anamwamsha. Anamwambia, hebu nyanyuka mwanangu. Mama, mbona usiku huu? Mwalimu Dunia ameniambia twende shamba. Wanaenda kulima shamba. Kidogo anamwambia, mwalimu Dunia amesema naenda kapikia ndugu zako. Wenzako wanasoma, wewe umeamua kufeli mtihani. Kidogo anamwambia, mwalimu Dunia amesema twende kwenye vibarua tukalipe ada ya mwenzako. Kidogo, yani yule kaka alisurubishwa masurubisho huo mwaka. Ndugu mtazamaji wa Promover TV, baada ya yale masurubisho huyo kaka yangu wa tatu kuzaliwa, maana kuna wa kwanza, wa pili, wa tatu. Huo mwaka unaisha, ukaja mtihani wa seminari. Ulivyokuja mtihani wa seminari, akaambiwa, baba akaja akasema, mke wangu mruhusu basi mtoto akajaribu ile interview kwenye huo mtihani. Akamwambia haya sawa, fulani nenda kaingia kwenye chumba cha mtihani. Alifanya vizuri, alifaulu mtihani pasipo kukaa darasani. Ni nini? Amekutana na mwalimu Dunia anayefundisha bure. Amempiga kimaisha, amempiga nini? Amempiga kazi haziishi. Yule mama anamhenyesha, anasema kila masaa mwalimu Dunia, mwalimu Dunia, mwalimu Dunia. Hakushika fimbo kumpiga. Kwa kaka yangu aliingia kufanya mtihani ule wa seminari wa darasa la 7, alifaulu bila kukaa darasani. Bila kukaa darasani. Sasa siwezi kukuambia ni nani. Ni mkubwa sana, ni muhasibu mkubwa sana hapa Tanzania, idara ya magereza, askari magereza. Ni mkubwa sana. Mungu amempandisha sana. Ana masters yake. Amejiendeleza, amekuwa mhasibu mkubwa sana kwenye upande wa magereza. Ni nini? Ni mama yake alitaka kubadilisha. Lakini pia ndiye aliyemjengea mama yake nyumba nzuri ya kisasa. Kumbe amekumbuka mama yake alimtoa wapi. Kumbe amekumbuka baba yake alimtoa wapi. Kumbe amekumbuka. Amekumbuka. Amewajengea nyumba nzuri sana. Wako hapo kwa kweli wanaenjoy, wanamaliza uzee wao safi. Ni kwa sababu alikataa kushindwa. Alikataa kushindwa. Wewe unashindwa nini? Tuko na habari ya wale watoto kabisa ambao wameshindikana. Nimekwambia nguvu nyingi zinazotoka hapo ni zile nguvu zinazotoka wapi? Zinazotoka kwa ufalme wa giza, aina ya wazamzamu. Haya, hebu tuangalie huyu Kumbukumbu la Torati 2:20 inasema nini? Habari ya wazamzamu. Nchi hiyo nayo yadhaniwa kuwa ni nchi ya Warefai. Hapo kale Warefai walikaa humo, lakini Waamoni huwaita Wazamzamu. Mzamzamu ana nguvu gani? Hao ni wana wa majitu. Hao ni wana wa majitu. Sawa. Hebu ngoja tuendelee kidogo, tutaelewana tu.
Goliati alikuwa mmoja wa Wazamzamu, na yeye alikuwa na kaka zake ambao walikuwa kama yeye. Kumbuka mwanzo nilikuambia kwamba hili eneo la Wazamzamu ni wale watu wanaofanya mazoezi sana. Simaanishi kwamba wote wanaofanya mazoezi, hapana, hapana. Mimi niko kwenye ule ufalme wa giza, kwenye zile hilizi zinazosimama na kufanyiwa kazi. Niko kwenye ile aina tano, ile aina tano. Mungu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Mambo ya Nyakati ya Kwanza 20:5. Mambo ya Nyakati ya Kwanza 20:5. Kulikuwa na vita tena huko tena na Wafilisti, na Ethamani mwana wa Yaili akamuua Lahim nduguye Goliati. Kumbe Goliati alikuwa na ndugu. Umeona mabaki yanavyobaki sasa. Kumbuka kwamba Goliati aliuawa na Daudi, na baada ya Goliati kuuawa na Daudi, na Daudi alimtandika jiwe moja tu, ila ameuawa Goliati, bado aliacha ndugu zake, wale ndugu zake wa damu ambao wametoka kwenye tumbo moja. Hawa ni kaka zake na wametoka pia kwenye kiuno kimoja. Hawa ni kaka zake na Goliati. Kwa hiyo ni sehemu ya vinasaba vya ujinini. Sawa, hebu tuende taratibu, tutaelewana tu kwa msaada wa Mungu. Wa Samueli wa pili, Samueli wa pili 21, Samueli wa pili 21, Samueli wa pili 21:20. Kulikuwa na vita tena huko Gathi, ambako kulikuwa na mtu mrefu sana mwenye vidole 6 katika kila mguu, jumla yake 24. Yeye naye alizaliwa kwa Warefai. Umeona, nilikwambia kwamba habari ya vidole, habari ya vidole, habari ya vidole. Umeona sasa kwamba hivyo vidole vinatoka wapi? Hawa watu walikuwa na ukubwa kiasi gani? Sawa. Wakati Mungu analeta gharika aliyapunguza majitu, lakini wamebaki. Ndio maana unaona hapa kwenye Mambo ya Nyakati ya Kwanza, Mambo ya Nyakati ya Kwanza, sura ya 20 mstari wa 5, unaona kabisa kwamba Goliati alikuwa na ndugu zake, ndugu zake walikuwepo. Kwa baada ya kufa, amekufa Goliati, amepigwa na Daudi, bado yale mabaki yalibaki. Sasa hayo mabaki yalibaki, yameendelea kuwepo na kuzaliana na kuzaliana. Haya, hichi ni kipengele cha tatu. Hebu twende hatua kwa hatua. Ninazungumza na hawa watoto ambao wameshindikana. Ninazungumza na mtoto wako ambaye ni mwizi kabisa. Namna itakayokusaidia wewe kupata nafasi na kuongea naye. Kwanza, ujue ufalme unaomtesa mtoto wako. Pili, ujue huo ufalme umebeba nguvu ya aina gani. Lakini tatu, ujue kuna sadaka gani iliyotumika. Sadaka gani iliyotumika. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wa mbinguni atusaidie sana kwamba hicho kifungo kimekaza kwa ukubwa wa aina gani. Hicho kifungo kimekuwa na jeuri kiasi gani, kiasi gani. Kwa nini mtoto wako hasikii? Kwa nini? Kwa nini umemfuata kwenye majumba ya kuwahifadhia mara ya kwanza bado hajakuelewa, mara ya pili bado hajakuelewa, mara ya tatu bado hajakuelewa? Ni nini? Rudi nyuma, tutafute ule ufalme. Ni ufalme wa aina gani? Sasa nimekwambia ufalme unaomtesa mwanao ni hao wakina Mzamzamu, vina saba vya ujinini, vina saba ambavyo tayari viko ndani ya maisha ya mtoto wako, vinamtesa, vinamtesa. Si kwa akili yake. Hakuna mtu ambaye anataka kumtesa mama yake. Hakuna mtu ambaye hataki kumsaidia mama yake. Hakuna mtu ambaye anataka kumtesa baba yake. Hakuna mtu anayemwazia mabaya baba yake. Hapana. Hata hawa wanaofika mahali wanawatenda hila mama zao. Kuna wakati fulani nikasikia sana hayo mazungumzo hata kwenye vyombo vya habari kwamba fulani amembaka mama, fulani amembaka baba, vimeenda vimeshuka. Turudini nyuma sasa.
Turudini nyuma, tushughulikie vyanzo. Eti mimi natamani tushughulike na vyanzo. Tukirudi huku nyuma kushughulika na vyanzo, tutaung'oa huu mzizi. Huu mzizi unang'oka. Tanzania inabaki na vijana salama. Haleluya. Tanzania inabaki na melemeta. Bwana asifiwe sana. Tanzania inabaki inashamiri. Vijana wanang'aa, vijana wanapendeza, vijana wana nguvu za kuchimba madini kule Mererani, vijana wana nguvu za kujenga, vijana wana nguvu za kusoma, vijana wanaenda kulima, wanalima mashamba makubwa, wanakuwa na ubunifu mkubwa. Hatimaye tutafika kwenye ule uchumi ambao Mungu ametupangia tuwe nao. Lakini kama tukiwa na mateja, unafikiri nini kitakachofanyika? Tayari tuko na mateja, Tutafanya nini? Je, tutakuwa na familia za aina gani? Twendeni tukaangalia ule ufalme. Twendeni tukaangalia ile kuzimu iliyonyanyuka kwa wana wetu. Twendeni. Mimi hapo ninachokukataza kukata tamaa. Usimkatie tamaa mtoto. Sisi hapa mimi naweza nikaitiwa mtoto, yani ukimwangalia unasema Mungu nisaidie kuvuka. Nisaidie kuvuka. Mungu nisaidie. Yaani ni kama unakosa mpenyo. Lakini unapoanza kuongea naye unaona kuna mpenyo. Unaona kuna mpenyo. Mpenyo unapita. Nguvu ya Mungu inapita. Maana mdomo wako ni miali ya moto. Mdomo wangu ni miali ya moto. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Na kama tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, nini kinachokubabaisha? Nini kinachokubabaisha? Kwa nini mwana wako umeamua kumuacha? Bado pointi yangu iko pale pale. Kwa sababu haya, angalia hasara nyingine. Unamwacha mtoto bila kumshughulikia. Ameenda kuwa kijana. Kijana amekomaa, amekuwa kijana mkubwa, miaka 20, miaka 30, miaka 35. Unasikia barabarani anabaka watoto wa watu. Unategemea anaenda kuzalisha nini? Nini kitakachoenda kutokea pale? Ni vinasaba vya ujinini. Faida yako ni nini? Rudi, rudi, rudi. Yesu akurudishe tena. Haleluya, haleluya. Onyesha kusudi la Mungu kwenye maisha yake huyu mtoto. Ona kabisa kwamba mtoto wako ni dhahabu. Ona mtoto wako hakuna mtu mwingine wa kufanana na yeye. Unapomwacha huyu mwalimu dunia anaenda kumfundisha kule, kitakacho kuja kuzuka kule ni kibaya mno, ni kibaya sana. Twendeni tukawatafute watoto wetu mahali walikokimbilia, wako kwenye nyumba za kufungwa, twendeni tukawatafute. Nguvu za giza zimewakamata, twendeni tukawachukue. Uchungu mwanamke mwenzangu kujae, tumbo la kumzaa huyo mtoto ambao umemkimbiza nyumbani kwako likujae. Mtoto wako amekuwa haeleweki, ili huo uchungu uliomzaa kwa wakati saa hii ukaachiliwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Twendeni tukawachukue wana wetu. Hatujamzalia shetani watoto wetu. Hapana, hapana. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Haya, unaweza kusema kwamba haya makina mzamzamu yalishapita. Sawa, mimi sikukatai wala hata sikukatazi, lakini pointi yangu ni hii, bado kuna mabaki. Ninaposema kwamba idadi ya watoto kuzimu ni kubwa, kama kiuno cha mtoto wa kiume kinazalisha vina 7 vya ujinini, unategemea nini? Ndio maana idadi ya uharibifu inaendelea kuongezeka, inaendelea kuongezeka. Kwa sababu gani? Uharibifu huko, kuna kiwanda cha kutoa watoto, kuna kiuno cha mtoto wa kiume. Kile kiuno kina kiwanda, kile kiwanda lazima kitoe uzalishaji. Ule uzalishaji kinautoa ukiwa umeshiba na nini? Ukiwa umeshiba na nini? Hao watoto, pala atazaliwa mtoto, pala atazaliwa mtoto, kwa Mwajuma, kwa Fatuma, kwa nani, watoto 20, 30. Faida yako kama mzazi ni nini? Kama mzazi ni nini? Ikiwa wana wako wametawanywa namna hiyo, ikiwa wana wako hawajui watakula nini, faida yake ni nini? Haya, Unaweza ukasema kwamba labda ukaniuliza au ukajiuliza mwenyewe, hivi mwalimu anasema habari ya wana wa nyoka, mbona hicho kizazi kilishapita? Je, tunaweza kuwapataje watoto? Wacha nikusaidie kujibu hilo swali. Huyo mtoto wa vinasaba vya ujinini unampata kwa urahisi tu. Kwani wewe ulishawahi kuotaga uko na mwanaume kwenye ulimwengu wa roho, ulivyoamka mwanaume ukumuona tena? Wewe mbaba, wewe naongea na wewe mbaba, mfuatiliaji kipenzi cha Promover, wewe ndo unayeongea na wewe uliye dampo mtoto wako. Ulivyomzalisha tu mtoto wa watu ukamwacha ahangaike na mtoto wake, sawa. Huyo mtoto ambaye umeamua kumtupa, na kuambia ule ukweli, si ajabu wakati wa uzee wako ndiye atakayekuja kuvalisha nguo. Mungu anaweza kubadilisha maisha huyo mtoto kwa haraka. Haya, unaweza ukasema mbona kile kizazi kilishapita? Huoti ndoto za ngono? Unaota ndoto za ngono kila siku. Unaota ndoto za ngono kila panapoitwa leo. Sasa hivyo vinasaba unaweza ukavipataje? Roho Mtakatifu tusaidie. Roho Mtakatifu tusaidie. Uwepo wako ni wa muhimu kwetu sana katikati ya haya masomo. Nizungumze kwa mama. Mama, umeota ndoto uko na mwanaume mzuri sana, ukiamka una uhalisia wote, alafu unaondoka unaenda kumsimulia rafiki yako, yaani leo nimeota niko na mwanaume mzuri, nimeenjoy kweli. Mbaya zaidi, yule mwanaume uliomuota unakuta kuna hela mezani, amekuachia hapo hela mezani, unaichukua ile hela unaendelea na matumizi yako, alafu umeshika mimba, mwezi wa kwanza hakuna siku, na mwezi wa pili mume wako hayupo, anakuja mume unamkamatiza, ushamkamatisha na yeye mume anakuamini, anakuamini mke wangu hana haya matabia, na ni kweli huna, lakini kumbe una mtu ambaye umeshaa naye kwenye ulimwengu wa roho. Alikuwa ni nani huyo uliyemuota uko naye? Alikuwa ni nani? Alikuwa ni mwanaume wa aina gani? Huyo alikuwa ni sehemu ya ujinini. Kwa hiyo alikuachia vina saba vya ujinini. Tayari umeshabeba mimba. Mme wako anasema, okay, mke wangu hana hizi tabia, kama imetokea na mimba basi huenda ni ya kwangu, akapotezea. Kumbe huyu mtoto anaendelea kukua tumboni, anaendelea kukua tumboni, hatimaye atakuja kuzaliwa. Akizaliwa sasa, madhara yake mtoto hasikii kabisa, mara na vidole 6, hasikii hata kama ungefanya nini. Hatima yote siku hiyo unajifungua, wanawake wengi wanakufaga, alafu wale watoto wanabaki. Hao watoto tumekuwa nao sana sana sana. Sisi hapa kwenye huduma tulishawahi kupokeaga mtoto wa namna hiyo, alitusumbua sana sana sana. Dakika za mwisho akasema, jamani, mimi ni wa ujinini, naomba mimi niondoke. Tukamwambia nenda, akapotea, akaondoka. Wapo. Sasa hiyo unapoota ndoto za namna hiyo na ukaamka asubuhi haujachukua hatua yoyote, au usingizini ukaamka saa hiyo haujachukua hatua yoyote, ni changamoto sana. Lakini kumbe ingia kwenye maombi, futa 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 futa, yani futa agenda zozote za kwenye ulimwengu wa roho, futa ratiba zozote zile ulizopangiwa, futa. Haleluya, haleluya, Yesu asifiwe sana. Futa. Nikaota ndoto tuko kwenye hiyo bwawa. Sasa yule mzee ananikimbiza kwenye bwawa. Jamani, hivi vitu vipo. Huyo mzee ananikimbiza kwenye bwawa, bahati mbaya akanisukuma nikaanguka. Kwa hiyo ninakuja kuamka usingizini nakuta kwamba nimeangukia kwenye ile bwawa, lakini yale mazingira ni kama ya mtu mume na mke, Jamani, nilipoingia kwenye maombi, jamani, nilivyokurupuka nikasema, sikiliza wewe jini ulikotoka. Hey, ulishazoeaga. Kumbe aka kamchezo nakajua Kumbe aka kamchezo kwako nikatamwe. Aishivyo Bwana wa vita. Vita sio vyangu bali ni vya Bwana. Apiganaye na mimi anapigana na Bwana. Mimi ni lungu la Bwana. Namuangusha farasi na mpanda farasi. Kamata ponda ponda. Ponda. Yani nilimchapa, nilimchapa, nilimpiga, nilimchapa, nilimbinua binua. Nilimfanya hamna. Alafu kwenye hali sasa ya kawaida kabisa, damu na nyama. Asubuhi nikaambiwa kwamba fulani anaumwa. Anaumwa nini? Ameumwa ghafla tu, amepelekwa hospitali. Alafu alivyotoka hospitali, yule mzee alikuja mpaka hapa nyumbani kwangu. Akaniambia, bwana nisamee, sintarudia tena. Kaambia usirudie tena. Si kwangu tu, usirudie kwa watumishi wowote. Haleluya, haleluya. Kwa hayo mambo yapo, hivyo vitu viko vinafanyika. Watoto wengi wamezaliwa kwa design hiyo. Niko kwa huyu mtoto wa mazingira magumu ya rohoni. Niko kwa huyu mtoto ambaye imekuwa ni changamoto sana. Niko twende tukaangalie ule uwezekano. Je, hii nguvu ya mzamzamu imekuwa ngumu kiasi gani? Hii nguvu ya mzamzamu imepata walitoa sadaka za aina gani? Na kwa nini mtoto ametekwa kwenye hilo wimbi? Kwa nini huyo mtoto ndio maana takutangazia mfungo, tatangaza utakuwa lini mfungo utakaohusiana na kuombea kiuno cha mtoto wa kiume. Kuombea kiuno cha mtoto wa kiume. Takutangazia. Tusipoombea viuno vya watoto wa kiume, yanayozaliwa ni mapooza, yanayozaliwa ni shida, yanayozaliwa ni mateso. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Yote kwa yote, hii ni nguvu ya giza ndio imemvaa mtoto wako, amekuwa huko aliko sasa. Hii ni nguvu ya giza. Kwani nguvu ya giza inashindana nini na Mungu? He? Kwani nguvu ya giza, mbona Mungu ni mkuu sana? Mbona Mungu wetu ni mfalme wa wafalme? Mbona Mungu wetu ni bosi wa mabosi? Mbona Mungu wetu ni kamanda wa vita? Mbona Mungu wetu ni Alfa na Omega? Mbona Mungu wetu ni jemedari wa vita? Mbona Mungu wetu ni mwanzo na mwisho? Mbona Mungu wetu ni Mungu ambaye halinganishwi na chochote? Ufalme wake ni wa ajabu, mamlaka yake ni ya ajabu. Akisema ndio, hakuna anayesema hapana. Hakuna anayesema hapana. Mungu wa mbinguni asifiwe sana. Mungu wa mbinguni asifiwe sana. Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu ni mweza. Mungu wetu anaweza kufinyanga tena. Yaani kile kilichoharibika, mikono yake ipo ya kukifinyanga tena. Kile ambacho wanadamu wamenyamaza, yeye Bwana wa vita yupo, anatutengeneza tena, anatuweka tena, anatufungua tena. Mara kwanza nilikwambia hivi, kama Mungu angehesabu maovu yetu, kama sisi vile tunavyomhesabia huyu mtoto wa kiume mabaya, tunavyomnenea mabaya, tumemwacha mwalimu dunia anamfundisha. Laiti kama Mungu angehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Mwana wa Mungu, amka, nenda kachukue mtoto wako. Amka, amka, amka usingizini. Hizo ni nguvu za giza zimekuzingira. Hizo ni nguvu za giza zimekufunika. Huo ni uchawi umekuzingira. Huo ni uchawi umekufunika. Saa imefika ya kufunguliwa. Saa imefika ya kuwekwa mahuru. Saa imefika ya kuwekwa mahuru kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Nenda kamwangalie mtoto wako amefichwa kwenye nini? Amewekwa kwenye chungu cha aina gani? Eneo gani mahali aliko? Yesu apige kelele kwenye moyo wako. Sikia mzigo, sikia mzigo. Funga na kuomba. Wako wanawake wapi jamani wanaolia? Wanawake waombolezaji wako wapi?
Tujifunge vitenge kwenye matumbo yetu, twende tukaomboleze, twende tukaguse moyo wa Mungu kwa machozi. Tutakapogusa moyo wa Mungu kwa machozi, utaona tu mambo yameenda kuwa sawa. Utaona tu kiu ya bangi inakatika, utaona tu kiu ya madawa kulevya inakatika, utaona tu ule uteja wote umeisha, utaona tu ushoga umekatika. Nini? Iko damu ya Yesu, iko damu yenye mamlaka, iko damu yenye nguvu, uko uweza wa Mungu katikati ya hilo hitaji. Leo unamwacha mtoto wako, unajua kesho yake iko wapi? Turudini kwenye kusudi. Hizi ni nguvu za giza zenye nguvu ya kina mzamzamu. Tushikamaneni mikono, twendeni tukampinge shetani. Tushikamaneni mikono kumponda shetani na kazi zake. Tushikamaneni mikono kuharibu kila mipango ya giza. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunapokwenda kumalizia hicho kipengele, ninakuomba sana, uliposhindwa kama mwanadamu, huwezi. Sasa hivi si wakati wa maneno. Punguza maneno, sio upunguze uondoe kabisa maneno. Kinywa chako kihubiri Injili. Kinywa chako kiwe kinywa cha maombi. Funga na kuomba kwa ajili ya uzao wako. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Fanya kazi usiku na mchana. Yaani muda wako hivi, jambo la kwanza ni kutafuta Mungu katika roho na kweli. Jambo la pili ni kufanya kazi ya mikono yako. Lakini jambo la tatu ni malezi ya mtoto wako. Usikubali kushindwa. Lisiwepo hitaji ambalo litakalo kushinda wewe. Twende tukakomboe mtoto wetu. Twende tukalie mbele za Mungu. Mungu yupo kutuonea huruma. Mungu yupo kutukumbuka. Hata sasa yeye ni Ebeneza. Hata sasa Yesu anaweza. Hata sasa Yesu anafungua. Hata sasa Yesu ametukumbuka. Sisi na wana wetu, sisi na uzao wetu. Hata sasa jemedari wa vita yupo. Tukisema kwamba hayupo, tunajidanganya nafsi zetu. Yeye yupo na yupo kwa ajili ya uzao wetu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sasa Mungu ametusaidia. Hata sasa Mungu ametukumbuka. Hata sasa Mungu ametutendea jambo kubwa. Hata sasa Mungu amefufua watoto wetu. Mamlaka na nguvu na heshima na adhama tunamwachia Mungu mwenyewe. Huyo mtoto ambaye yuko kwenye maana nimezungumzia wale ambao wameshindikana kabisa huko mabarabarani. Huyo kesho ujue atakuwa ni nani. Huyo kesho ujue atasimama kama nani. Huyo hujui mkono wa Mungu utasimamaje kesho. Huyo hujui kesho atakubebaje. Twende tukamtoe mtoto. Nyanyuka, usikate tamaa. Haijalishi yuko kituo cha polisi. Twende kwenye ulimwengu wa roho. Tuombe Mungu anayeleta amani, anayegeuza moyo, anayetengeneza kwa upya. Twende kwenye maombi. Mimi nataka twende kwenye maombi. Niko tayari kuingia kwenye maombi na wale wanawake au wanaume ambao wana watoto wamekata tamaa kabisa. Niko tayari, twendeni kwa pamoja. Niambieni, njoo inbox, niambie mwalimu, nataka tuingie kwenye maombi. Tutaingia kwa pamoja. Tutafunga na kuomba kwa pamoja. Utauona mkono wa Mungu, utaona neema ya Mungu, utaona mamlaka ya Mungu na uweza wa damu ya Yesu Kristo aliye hai utakuwa pamoja na sisi. Hata sasa Bwana ametusaidia. Hata sasa Bwana ametukumbuka. Hata sasa Mungu amekuwa upande wetu. Haleluya, haleluya. Hebu funika macho yako tumshukuru Mungu. Tukiangalia kwenye ule Ufunuo 22:11 unaosema Ufunuo. Hebu soma kabla tujaingia kwenye maombi. Hebu tumalizie na Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 22:11 inasemaje? Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. 12 Na tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mmoja na kazi yake. Utalipwa nini? Fanya kazi basi uje upewe ujira. Fanya kazi ili uje upewe ujira.
Hili jambo la mtoto wako limekuchosha akili. Turudi kwa yeye aliyemuumba. Turudi kwa yeye aliyemuumba. Ukimsimamisha kwenye maombi, utamuona anaendelea kwenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Mabadiliko yanakuwepo, mabadiliko yanakuwepo, hatimaye utukufu wa Mungu utaonekana. Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, sante Bwana kwa uwepo wako na nguvu zako. Yesu, nina kila sababu za kukushukuru. Matendo yako ni makuu sana na fadhili zako za ajabu. Baba, hata sasa wewe umekuwa Ebeneza, hata sasa Mungu wetu umetusaidia, hata sasa umeonekana mfalme wa amani. Asante mfalme wa wafalme, maana unatupatia nguvu ya kwenda kuwachukua watoto wetu mahali ambako wameshindwa kabisa, wako kwenye madimbwi ya dhambi, wako kwenye maeneo magumu. Bwana, unatupatia neema ya kwenda kuwarudisha tena. Jehova, upewe sifa peke yako kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye hai, tukiomba na kuamini, amen. Nikutakie kila la heri ya malezi mema ya mtoto wako. Hakuna hitaji ambayo ifike mahali useme hili hitaji nimeshindwa. Hapana, yote yanawezekana katika yeye atutiaye nguvu. Ni mimi mwalimu wako, mpendwa wako, kipenzi cha watoto na vijana, Mwalimu Glorimina Venance Mpua. Namba yangu ya simu 0768972891. Hiyo ndiyo namba yangu. Karibu kwa ushauri, karibu kwa maombi, karibu, karibu. Njoo tuumege mkate pamoja, njoo tufunge na kuomba pamoja. Wewe njoo tu, sisi hapa kwetu tunakaribisha wageni. Njoo, njoo tukusanye machozi, njoo tulie kwa pamoja, njoo tuomboleze kwa pamoja, mtoto wako aweze kupenya. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Nakupenda na kujali na kuthamini zaidi ya yote, nampenda mtoto wako. Amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.